Katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuna aya ambayo inasema hivi: kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Ina maana kila mtu atakuwa ana utamu au ladha ya mauti ambayo inayomhusu yeye, inategemea na yale aliyotanguliza kwa ajili ya mauti yake, kwa ajili ya Allah. Haiwezekani ikawa sawa muovu na mwema kifo chao au utamu au ladha ya mauti iwe sawa. Ndio maana wakasema kila mmoja, kila nafsi itaonja mauti, naam, lakini sio kila nafsi itaonja uhai. Uhai wa kweli ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani ili uishi pepo ya duniani kabla ya akhira, na uhai wa kweli ni ukae peponi milele ukineemeka. Sasa swali na kuuliza mpendo mtazamaji, ikitokea kama Allah mtukufu amekuandikia ufe leo katika siku ya leo, ni ladha ipi, ni utamu upi wa mauti ambao umejiandalia? Zingatia, nalifanya kazi, andaa jibu. Mkono kwa mkono hadi peponi.